Hivi unaamini kwenye hii dunia yetu hii tunayozunguka hii kuna magonjwa ya zinaa?
Mengi sana.
Sasa nimekuja na hili, kuna mwana bwana alinisanua kitu akaniambia, "Eh bwana, sasa hivi kuna kitu kimetoka kipo hivi." Nikauza kitu gani hicho? Sasa hivi watu wengi wenye zinaa kwanza Magonjwa ya zinaa wamekuwa wajasiri sana.
Magonjwa ya zinaa.
Cha kwanza wamekuwa wenye roho imara, wanasema kwamba akitaka kukutana na mtu yani yeye anajimwamba fai, sema sasa, mimi siwezi kukutana na wewe kabla hatujapima.
Roho ya chuma.
Kwa hiyo mimi kujihami.
Kujihami.
Kwa hiyo na wewe mtu anakuja kwako anakuambia hatupime kwanza sijui nini, na wewe ukimwangalia unamwamini tu, unasema
Kwa sababu amesema tupime, huyu mzima, huyu hajiaminisha.
mzima huyu hamna kitu. Wewe hiyo unaizungumziaje hapo? Hebu zungumza kidogo.
Ni kweli Miss Minza, yaani hicho kitu hicho kiongea, nilikuwa natamani kukiongea siku nyingi sana kwa sababu kipo kwenye jamii. Sio wengi, ila kuna watu wachache. Miss Minza, unaingia kwenye mahusiano. Unapoingia kwenye mahusiano unasema huna imani na huyo mtu kwa sababu humjui afya yake. Nasema kiukweli huyu mtu siwezi kukutana naye mpaka tufanye vipimo vya mwili kuangalia magonjwa ya zinaa kama HIV, kuna nini kaswende, sijui kuna gonolea na magonjwa yanayofanana na hayo, hasa hasa HIV, maana haya mengine ni rahisi hata kujigundua haraka unapoyapokea kutoka kwa mhusika kama gono na mengine.
Gono.
Sasa kuna baadhi ya watu ambao tayari wana maambukizi ya HIV na sio wastaarabu, yaani wanasema kwa nini nimepata mimi, acha nisambaze na kwa wengine, kwa kukusudia, yaani sio kwa bahati mbaya, kwa kukusudia.
Na pengine anasema mbona na mimi nimepewa.
Anasema sasa na mimi lazima nisambaze upendo kwa watu wengine, wanaita hivyo.
Gawe. Hivi hiyo ni upendo?
Sasa yeye kwa akili yake anawaza hivyo kwamba tuwe wengi.
Da.
Sasa nini kinatokea ni kwamba mtu anaweza kawa na HIV kabisa, ana uhakika kabisa anayo, lakini anakwambia mimi siwezi kufanya mapenzi na wewe bila kupima. Tena yeye ndo anakuwa juu kwamba ndo mhamasishaji, lazima tufanye hivyo, lazima tufanye hivyo, ili asubirie wewe useme useme haina haja bwana, kwani wewe uniamini?
Au unaongea
Mimi nakuamini, tunaaminiana. Mwisho wa siku mnakutana, kumbe yule mtu alikuwa ni mtego. Kwa asilimia kubwa tunachoweza kumshauri mtazamaji, mtu asikutishie kwa kusema yeye mwenyewe akawa kiongozi wa kusema twende tukapime, ukamwamini moja kwa moja kwamba huyu atakuwa yuko sawa. Hapana, hatuwezi kuwapima watu kwa macho. Mkafanye vipimo tena, ikiwezekana msifanye kipimo kwa mara moja. Fanya kipimo kwa mara ya kwanza msikutane, fanya kipimo kwa mara ya pili msikutane, ikiwezekana mfanye kipimo cha tatu ndo mkutane, kwa sababu anaweza kaa na maambukizi na yeye hajui. Hii miili bwana ipo, tunaibeba. Mtu anaweza kaa na maambukizi lakini hajui. Mnaenda kupima, kumbe kile kipindi ambacho umeenda kupima maambukizi yalikuwa bado hayajaanza kuonekana kwenye vipimo. Kwa hiyo mnapopima mara kwanza, mara pili, mara tatu, ikachukua hata mwezi, miezi miwili mpaka mitatu, utajikuta ni kwamba siku mnakutana mkipima unakuwa na imani na vile vipimo. Kwa kusema kwamba bwana tukapime na baadaye ukasema kwa sababu amenihamasisha tukapima atakuwa mzima, hiyo haitoshi. Kusemesha ukweli, kuna watu ambao wanafanya vitu vibaya ambavyo haviruhusiwi, wanaambukiza wenzao kwa makusudi. Yaani anaongeza idadi ya watu ambao wameambukizwa, iwe ni HIV, lakini pia kuna haya magonjwa mengine ya zinaa. Kuna watu ambao wanaambukiza wenzao wakiwa na makusudio. Unajua, mfano mtu akiwa na infection ya baadhi ya magonjwa ya zinaa, mfano kama mwanaume, unakuta anakutana na miwasho fulani. Anapokutana na miwasho fulani, anapoenda kukutana na mwanamke, anapokuwa anafanya ule msuguano, yeye anakuwa anasikia raha kwa sababu ni kama anakunwa ile nini, ule muwasho aliokuwa nao. Lakini pia kwa mwanamke, mfano akiwa na fungus na baadhi ya magonjwa ya zinaa, kuna baadhi ya watu ambao wana magonjwa ya zinaa na hawajui kama ni magonjwa Ya zinaa. Yaani anapowashwa washwa vile anahisi kama ndo ana uhitaji wa lile tendo. Anapokutana na mwenza wake,
Inasemekana kwa mwanamke awezi akakutana na mwenza, maana atakuwa anaumia, so kusikia.
Inategemea na aina ya ugonjwa alionao. Yaani kuna ugonjwa, baadhi ya magonjwa mwanamke akiwa nayo, yaani wakati akifanya ule msuguano ni kama anakunwa ule mwasho, anafurahia kile kitendo, kumbe ndo hapo hapo ndo wanafanya mabadilishano ya kutoa ugonjwa kwake kupeleka kwa yule mtu.
Okay. Ya magonjwa.
Tunakutana na kesi nyingi sana. Sema ni vile madaktari huwa hawaruhusiwi kutoa siri za wagonjwa wao.
Wasemi.
Lakini siku moja nikupe tu hii assignment. Siku moja nenda kwenye sehemu wanakopima maabara. Ukienda kwenye maabara, sijajua kama kwa wanawake ipo, ila kwa wanaume kuna kauli wanao wanasema, wanamwambia yule mpimaji wa maabara kama kawaida. Yaani ukishasikia kama kawaida, mtu amesema kama kawaida, yaani maana yake hiyo ni kwamba tayari ana infection ya magonjwa ya zinaa.
Okay.
Maanake huyo ana dawa maalum. Yule mpimaji anajua kabisa huyu naenda kumpima kitu fulani. Kwa kama kawaida inamaanisha magonjwa ya zinaa. Yaani ni magonjwa ambayo watu wanaona kama magonjwa ya aibu kuyatamka. Kwa anatumia ya, kila sehemu pia anaweza kawa na lugha yao. Na wewe mtazamaji unaweza kusema mtaani kwako mtu akienda kupima gono, mtu akienda kupima magonjwa ya zinaa anatumia kauli gani?
Natumia lugha gani? Ah, see.
Lakini kwa kitaani kwetu kama kawaida, hiyo ndio lugha ambayo inatumika sana.
Ah.
Lakini niwatoe hofu, kuna baadhi ya watu ambao wana magonjwa ya zinaa na wanaogopa kwenda kupima wakiwaza kwamba nitaonekanaje, nitajieleza nimeutoa wapi?
Yeah.
Hapana, unapokuwa na ugonjwa wa zinaa sio ugonjwa wa yaani kwanza bahati nzuri madaktari wanaficha siri zenu. Wewe nenda mwambie daktari najisikia hivi, akupime ugonjwa ulionao, akupe dawa ulionayo. Usije ukapoteza maisha kwa sababu ya kuficha. Wanasema mficha maradhi kifo kinamuumbua. Kwa kama unaficha ugonjwa wa zinaa, kifo kitakuumbua. Na siku watu wanakuosha wataji, kumbe jamaa alikuwa kashaoza huku namna gani? Kwa ni bora katibiwe mapema ili uwe sawa, lakini pia uepushe kuambukiza watu wengine. Ndio maana ukikaa na UTI zako, ukikaa na gono zako, ukaendelea kusambaza kwa watu wengine unasababisha madhara. Ndio maana Miss Minza ukienda kupima ukakutwa na UTI, kwanza yule daktari atakuuliza una mpenzi? Ndio au hapana.
Yeah.
Kama unaye, inatakiwa mtumie dozi wote na msikutane mpaka mtakapokuwa, hasa wewe ambaye umeenda unaumwa umeshapona na ile dozi mlishaimaliza, ili kuepusha kuambukizana, yani ule ugonjwa ukome, kwa sababu hawa watu wanaoendelea kukaa na haya maradhi wanaendelea kuyasambaza kwa watu wengine, kwa watu wengine, kwa sababu haya maradhi mfano kama ya zinaa haya hivi, unajua yanaambukizwa hata kwa njia ya maji.
Wote. Gonorea, sijui maji. I see.
Mfano mtu ameenda kwenye vyoo vyetu hivi, vyoo vyetu vya ndoo, ndoo ya maji, mtu kachukua kikombe kile kakitia kwenye ndoo, kasugua sehemu yake inayoumwa, yale maji maji yakadondokea kwenye ile ndoo. Unadhani watumiaji wa ile ndoo nini wanaenda kupata?
Kayote.
Lazima waambukizwe na wao. Kwa hiyo kuambukizwa, mtu asije akaogopa kwenda kupima au kupewa tiba akidhani kwamba nitaonekana malaya. Hapana, kuna watu wameambukizwa kwa njia za maji. Hivi je, kuma UTI mpaka juzi hivi nimeitoa wapi? Kila ukipiga hesabu, hesabu inagoma. Njia ni nyingi ambazo pia zinaambukiza haya magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo tujitahidi tusiwaambukize watu wengine magonjwa ya zinaa, tena kwa kukusudia. Bora uambukize kwa bahati mbaya ulikuwa hujijui, lakini kama unajijua, hata kama utakuwa huamini kwenye dini, ni dhambi, unawakosea wengine na unaharibu jamii. Mimi naweza nikaishia hapo.
Shukrani Uncle G. Tusiwaambukize watu kwa makusudi, lakini pia usimwamini mtu, wa kuaminiwa ni Mungu peke yake.
Kabisa. Usimwamini mtu kwa kumwangalia kwa macho.
Yes.
Macho hayapimi.
Simamia TV kwa.
Kazi zaidi, na kuna namba zipo hapo zinapita chini ya video zetu. Usisahau kutupigia. Tunasema sisi ni watu wa kazi na hatukatai.
Tupo kwa ajili ya kazi muda wote. Ukitupigia, ukituma message WhatsApp, tuko vizuri.
Asante sana Uncle G. Mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vyetu vya hapa Simamia TV.